Watu wengi hawajiamini katika mambo yao, yaani hawajiamini. Wewe utamsikia tu mtu unajua mimi bwana, kwa sababu sijaajiriwa. Unajua mimi kwa sababu nimezaliwa kwenye baba na mama hayupo, nimezaliwa mimi unajua, si unajua nimezaliwa kwenye familia maskini. Hivi ni visingizio tu, hivi ni visingizio vya kuto kufanya kitu. Mimi nakushauri ndugu yangu, we jiamini, jiamini tu, yaani jiamini, jiamini kwamba unaweza kufanya kitu, yaani amini kwamba unaweza kufanya kitu, we jiamini. Hicho kitu cha kwanza kwamba ninaweza nifanye kitu, hicho weka akilini mwako na unaweza. Unaweza. Yaani ukiangalia, ukisikiliza historia ya watu wengi waliotajirika wametoka kwenye umaskini, ila walijua kwamba walijiamini kwamba wanaweza kufanya, wakachukua hatua, wakaanza kufanya na wakafanikiwa. We jiamini. Yaani kwa mfano, ngoja nilinganishe kati ya walioajiriwa na ambao hawajaajiriwa. Yaani mtu ambaye hajaajiriwa hajiamini, anajidharau, anajiweka duni. Na hili kosa ni kwa sababu ya watu walioajiriwa. Watu walioajiriwa wanawatisha watu ambao hawajaajiriwa ni kama yani wewe si kitu. Ni uongo. Wewe ambao hujaajiriwa, jiamini, alafu tumia muda wako vizuri. Kwanza jiulize, kati ya wenye hela, kati ya hawa watu aliyeajiriwa na ambaye hajaajiriwa ni nani ana hela? Nenda mjini huko, nenda, wanaoendesha uchumi wa dunia ni watu waliojiajiri ambao hawajaajiriwa na serikali. Walioajiriwa wanatumikishwa na matajiri ambao hawajaajiriwa. Kwa hiyo jiamini kwamba unaweza ukafanya kitu, nachukua hatua. Jiamini, usijishushe. Ukijishusha tu huwezi kupata nguvu ya kutaka kufanya kitu, kwa sababu naona mimi mbona siwezi. Kwa hiyo kujiamini ni mwanzo wa kufanya jambo. Jiamini. Ninakushauri kwamba wewe jiamini, una uwezo wa kufanya jambo. Wewe hivyo hivyo ulivyo unaweza kufanya jambo. Jiamini.